Yo, mambo vipi mfaji wetu wa Fetty Media? Ni siku nyingine tena tulivu kabisa maridhawa, tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kupeana au kupashana habari kemkem huku na kule. Basi moja kwa moja tunakusogezea kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Fetty Media. Bana, kitu cha msingi cha ukifanya ni wewe kuchukua hatua hii muhimu sana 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 sana, ni kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wakiendelea kupata habari zetu kwa uharaka kabisa tunapokuwa tunachia kupitia channel hii ya Fetty Media. As you know, humu ndani wasiwaki peke yangu, niko na mwenzangu JRC. Moja kwa moja tutakusogezea habari kubwa kidogo ambayo imetikisa mitandao ya kijamii kuhusiana na kijana mdogo mwenye kipaji kikubwa na mwenye nyota kubwa ambayo imeweza ku raise up all over the world mpaka kutambulika kidunia. Alianza kama utani tu, mtoto wa kambini Nyarugusu hivi na vile, mwisho wa siku Dar es Salaam, lakini tunaona kadri siku zinazozidi kwenda ndivyo anavyozidi kuwa mkubwa a day after day. Nani si mwingine, namzungumzia Dogo Founder TZ. Ni kijana ambaye ameonekana kwa ukubwa wake kabisa kabisa kutokana na yale mambo ambayo anaendelea kuyafanya, ambayo ameyafanya na ambayo yameonekana kwa Watanzania na mpaka wakampokea kwa ukubwa wake. As I told you, ndani niko na mwenzangu JRC. Moja kwa moja tutakwenda kuzungumzia swala hii kwa upana zaidi tupate kulielewa imekuwaje mpaka mdogo wetu kufika pande fulani hivi, pande za UK huko London, wapi na wapi. Ukubwa wake umezidi kuwa ukubwa zaidi siku by siku. Kaka, habari yako?
Ah, salama vipi?
Safi safi. Mishe gani?
Ah, fresh, Mungu anasaidia kama hivi tunakomaa, tunaishi nini, Mungu mnene, yeah, Mungu mkubwa.
Bana, mjini kumekuwa na mambo mengi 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 sana ambayo yamewaacha watu midomo wazi, tukianza kabisa na swala zima la concert kubwa ambayo Diamond amefanikisha kuifanya kule Mtwara, japokuwa na mambo mengi mawili matatu, mara umeme mara vile, lakini tukaona ikafanikiwa. Tukaona pia na mambo mengi ambayo yalikuwa yameendelea, lakini yote ya yote kubwa ambayo linaonekana juu ya mtoto mdogo kabisa kutoka kambi ya wakimbizi huko Kigoma, namzungumzia Founder TZ. Kwa upande wako, tukishana upande wa watu ambao tumeona watu wengi wamepokea kwa ukubwa sana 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 na ameonekana kupendwa na kila mtu. Kwa upande wako unamchukuliaje Founder TZ na kipaji chake cha music?
Ah, ni kijana, yani ni kijana mdogo lakini ana uwezo mkubwa wa kuimba, ni tofauti na watu wengine. Ushaona kuna watu wengine ni wakubwa tu wanapitia majina ama naweza nikasema fedha, lakini dogo ana kipaji. Kipaji lili na ndio maana ametoka kuanzia, yani ni wachache sana ambao wanatokea mikoani. Unajua asilimia nyingi mziki mtu mpaka uje Dar ndo utoke. Unajua huku kuna kila kitu, kuna TV, kuna nini, kuna mapromo. Kwa hiyo ukitokea mkoani ujue kabisa kipaji chako ni kikubwa sana. Yeah.
Pengine unadhani kitu kipi ambacho kilikuwa kimemsaidia yeye watu kumuelewa kwa haraka zaidi? Aidha ni udogo wake, talenti yake, au the way background history ya familia yake ambayo amepitia ndo watu imeonekana kuingia na roho fulani, kama unajua Watanzania tuna roho fulani hivi ya huruma, wakituhadisia bana, mimi hivi na hivi, maisha magumu sio na nini, au ndo kipaji kimembeba.
Ah, kuna watu wengi wana maisha magumu lakini ndio hivyo, alafu wanaimba. Kwa hiyo hiyo inakuwa sio solution. Kikubwa ni kipaji. Unajua mtu unaweza ukawa unatia huruma lakini msaada upati kutokana na vile watu wagusi. Yule pale ana kipaji kikubwa sana na ukizingatia na maisha yake lazima tu mtu uguswe, yani huyu kwa nini huyu anabaki? Hiki kitu hiki mimi naenda kabisa hiki, unaona kabisa hiki kina manufaa. Ndio maana naona kama watu ambao wenye muziki wao kina Mkubwa Fella hawajamwacha, yani wakina nani, wakina Babu Tale wakamdm huyu dogo, sisi tunamhitaji hivi na hivi, yani tumsupport kwa sababu anaona kabisa hiki ni kipaji kikubwa. Yani mpaka mtu anajitolea kukusupport, kukupigia mavideo hata kama haitokulipa, lakini mtu una enjoy tu kusikiza ule mziki. Ya dogo anajua sana na
Kipi nje ya talenti yake ya music kilikugusa? Kiachana na muziki wake na talenti yake, kilikugusa kupitia interview ambayo amefanya na media tofauti tofauti?
mi kitu ambacho kilinigusa tu ni sauti yake jinsi anavyoimba, ila kwa sababu maisha mengine kuna watu wana maisha magumu zaidi hata ya yale, ushaona, kuna wengine wanalala nje. Tusema sijui maisha yake yamenigusa pia, sawa amenigusa, lakini kitu ambacho kimenigusa zaidi ni mziki wake. Ya, ana kipaji kikubwa sana.
Yaani ndo nimekuuliza nje ya muziki wa kwake Founder TZ, nje ya muziki wa Founder TZ, kipi ambacho kimekugusa?
Ah, yani hapo ukizungumzia nje ya muziki, haya ni maisha ya kawaida ambayo watu wengi sana tunaishi, na naweza kusema pia hata maisha yake pia amenigusa, ila japokuwa ni ya kawaida sana. Unajua kuna wengine wanaishi maisha magumu zaidi, ila pale kwenye
Wacha nikusaidie. Kwa upande wangu mimi, kilichonigusa kwamba ni kijana mdogo ambaye kweli anaonekana ana future na ana ndoto kubwa kubwa ya kutaka kuja kuwa msanii mkubwa kutokana na practice anazozifanya sometimes mpaka Waandishi wa habari wakienda pale wanamkuta ni sauti kabisa imekauka, anapambana hivi na vile, afu ni mtoto wa kiume katika familia ambayo nje ya muziki kipi kimekugusa?
Umesema nje ya muziki.
Maana tuliona katika interview mbalimbali nje ya muziki wake kulikuwa na history ambayo alikuwa anaitoa kwamba mimi ni mkimbizi na tuko hapa kambini hivi na vile, na tumeona ni kijana ambaye anapambana kweli kweli juu ya muziki wake. Ningependa kuzungumzia kwa upande huo japokuwa ni nje ya muziki. Anyway, tumemwona Babu Tale, right?
Yeah.
Yeah, Babu Tale alikuwa ni first person mkubwa ambaye akaonyesha appreciation kwa kile kitu ambacho mdogo wetu Founder TZ alikionyesha. Kwa upande wako wewe, kwa ukubwa wa Babu Tale, kwanza ni mbunge na vile vile ni meneja wa msanii mkubwa sana. Kwa ukubwa wake ule, unadhani ana uwezo wa kumfikisha wapi? Kumfikisha wapi ndugu yetu Founder TZ? Na ukiangalia ni meneja wa msanii mkubwa tu kutoka hapa East Africa, Tanzania.
Yaani Babu Tale?
Kwa ukubwa wake aliokuwa nao, ana uwezo wa kumfikisha wapi kijana huyu mdogo? Na ukiangalia ni as a manager wa Diamond Platnumz, msanii mkubwa kweli kweli hapa nchini Tanzania na Afrika na pande fulani fulani za dunia anajulikana.
Babu Tale kwa upande wake anaweza kumfikisha Founder TZ katika level za kimataifa zaidi, sio tu nchini, kwa sababu yule pale ni dogo mwenye kipaji kikubwa sana. Eti kama ukimpa sikio usimsikize juu juu, msikize vizuri sana utaelewa. Ni mtoto mdogo ambaye anaimba sana afu ana hasira yani na kitu ambacho anataka kukifanya. Ndio maana unakuta hata msanii kama Harmonize naye mwenyewe anakuwa ana hasira, ndio maana kila siku anazidi kutoa magoma, juu ya magoma afu makali ili aende viral, kutokana na ukizingatia asilimia nyingi sana watu ambao wameishi maisha magumu hapo na vipaji waga na hasira sana, ushaona. Kwa hiyo mimi naona kabisa Babu Tale ana level za kumtoa msanii huyu katika sio tu Kiafrika ila kidunia, kwa sababu dogo ni mtu ambaye anajua sana yani. Yani worldwide level fulani za kina Chris Brown anaweza akafika. Yeah, kwa sababu kama lugha anaweza hata akaenda akajifunza lugha mbili tatu.
Na pia unadhani kwa nini muziki wa kibongo kwa watoto kidogo inakuwa ni ngumu kuinvest au kwa madogo kuwa wako juu on top like other country there? Nikizungumzia USA, UK, tunaona kina Ed Sheeran toka kwa watoto wanaimba na walikuwa na majina mpaka wamekuwa. Pia bila kusahau Justin Bieber ameanza kuimba bado kijana mdogo, kwa alikuwa na umaarufu wake aka stay nao mpaka sasa hivi. Unadhani kwa nini bongo inakuwa ni ngumu sana, either au madogo wanakuwa na tamaa au either watu ambao wanakuwa wana just wanataka kuwasimamia, wanaona kama ni watu wadogo, either waende kwanza shule and then watarudi kwenye music, au ni kitu kipi ambacho kinakuwa naweka ugumu sana kwa hao?
Yeah, kiupande wa bongo kitu kingine ambacho kinakuwa kinaleta ugumu ni shule. Sababu mtu anaamini kabisa huyu yani shule yani ni kama utamaduni wetu, yani mtu lazima uende shule. Yani ni kitu kizuri, lakini sometimes
Unadhani kwa wenzetu kwa nje huwa hawaendi shule na wakafanya muziki, au kidogo kwa vichwa vya watu wa bongo kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja huwa tunashindwa ku succeed?
hamna vichwa ni hivi hivi tu, japokuwa ni ufanyaji tu wa kazi wa kutumia kichwa chako, lakini ila asilimia nyingi sana wabongo watakupendekeza sana yani usome hata kama yani una kipaji kikubwa, lakini muda mwingi sana watakugandishia shule kuliko hata kula.
Kasome. Invest kwenye kusoma.
Lakini wamesahau kwamba kuna mwingine ana kipaji lakini akienda hivi shuleni anakuwa ni mwepesi sana kuvishika hivi vitu. Yeah, kwa hiyo kote kote.
Sasa huoni kama hiyo inakuwa inachelewesha mafanikio makubwa ya msanii? Maana kuna watu ambao kuna age fulani napenda kuliko kusikiza vijana wadogo wanafanya vizuri, and then kadri wanavyozidi ku grow up wanazidi kupata wanani tofauti tofauti.
Yeah, ndio hivyo tunakuja tunafeli hapo, ila japokuwa lakini wangekuwa wazingatii sana shule kwamba mtu ana kipaji. Ndio maana unakuta anakuambia wazungu wanamwekea mtoto kitu ambacho anakitaka na kichagua.
Mimi nikushukuru sana.
Yeah. Asante sana.
Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi toka mwanzo mpaka sasa tumefika tamati. Fetty Media, better for life.